Huu mzigo wetu unaanza, tunamwona huyu msichana anaitwa Kiti. Alikuwa zake anafanya usafi tu hapa sebleni. Mara ghafla kuna jamaa akaingia. Jamaa huyu alikuwa ni mpenzi wa dada yake na Kiti. Basi kufika pale akaanza kumkumbatia. Anahitaji kitu kutoka kwa Kiti. Kiti akampiga kibao. Na ukirudia tena kunishika nitamwambia dada uachane naye. Unadhani dadako ukimwambia atakuelewa? Dadako ananipenda sana. Hatuweza kufanya chochote kile. Ah, ndio unavyodhani hivyo. Sasa endelea. Na nikienda kumwambia dadako kuhusu wewe, lazima utakatana naye kwa sababu ananipenda mimi zaidi. Ah, basi tuone. Basi yule jamaa akatoka hadi kwenda huku dukani. Akaambia Oma, nilikwambia mimi mdogo wako ananihitaji kimapenzi. Ona sasa, leo alikuwa ananisumbua mule nyumbani. Ah, inamaanisha yule mdogo wangu mwenye miaka 15 anakuhitaji wewe? Ndiyo, ehe, na wewe ukafanyaje? Mimi nilimkwepa kwa sababu sikutaka kabisa kusaliti. Basi pale Oma akampigia, vipi Kiti, nakuomba uje haraka sana hapa. Basi akafika pale Kiti, asikia umeumia Kiti? Hapana, sijaumia. Heki imetokea nini? Alilazimisha kulala na mimi lakini kampiga na kibao. Ah, kwa hiyo inamaanisha na upo upande wa huyo, mimi namwamini sana huyu. Da, ni noma. Aya, naomba funguo zangu zote za nyumba yangu. Basi jamaa vile akamkosa mwanamke kistaili ile yani. Basi mwanamke akamkataa kabisa. Wewe mimi nakwambia uwepo ndio unasababisha mapenzi yetu yote yaishe. Hamna, mimi namwamini sana na kuomba utoke. Basi akamfukuza pale. Da, ni noma. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kilama cha kusubscribe katika chaneli hii ya E7flix. Storyteller wako hapa anaitwa Seifmastory. Tuendelee. Sasa baada ya kutoka, vipi mwanangu, mzima sana? Ah, mimi kiukweli mzima. Basi wakakumbatiana pale. Sasa huku upande wa pili kuna hii familia moja. Kuna mshikaji anaitwa Mr. Chiki na huyu ni baba yake na huyu ni dada yake ambaye anaitwa Cindy. Babake alikuwa anamlazimisha huyu mshikaji, umri wako ushakuwa mkubwa sasa inabidi uoe. Lakini jamaa alikuwa hataki, anasema mimi sitaki kabisa kuoa na nitaoa mwanamke ninayemtaka mimi. Da, basi ni noma. Ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana katika hii familia. Mzee mtu anataka mtoto wake aoe, lakini mtoto anasema hataki kabisa kuoa kwa sababu hajawaelewa wanawake wa sasa hivi. Ilikopo ni mzigo mrefu sana. Dadangu, tondoke. Basi wakatoka pale ndani ya gari. Sikia, yule baba mimi ananichukuliaje? Analazimisha kitu ninachokitaka yeye. Ah, amna bwana kaka, lakini si inabidi uoe umri wako hata kama kwani mimi nimemwambia vile. Na vile vile bwana huyu jamaa inabidi akabidhiwe kampuni ya baba yake. Basi alikuwa analazimishwa kuoa ili mradi majukumu yake yawe vizuri pale. Ah, mimi kashaniharibia mood yangu kabisa. Basi tuondoke kaka. Basi pale wakachukuana pale na kuondoka zao. Sasa wakati upo njiani, kaka mtu anaambia, da, unajua dada nini? Hapa anapigia max zangu tupate lunch, lakini nashangaa wote hawanipokelei simu. Na hata wananipokelea wananiambia tu hawahitaji ati kukutana na mimi. Ah, haya bwana. Basi wakatoka pale wakaenda hadi katika duka la nguo. Duka hili bwana ndio kufanyia kazi wale wakina Oma na Kiti. Kufika pale walipokelewa vizuri kabisa. Oh, karibuni wageni. Walijaliwa, walikirimiwa, wao unaambiwa. Ni noma. Basi zilikuwa story nyingi unaambiwa. Yaani kiukweli walipatana sana hawa watu. Cindy na Oma pamoja na Kiti na huyu msichana Mr. Chick walipatana sana. Walikuwa na furaha sana kwa upande ule. Hadi jamaa alilipenda lile vibe. Hasa kati akawa anaondoka na dadake. Unajua dada nini? Mimi kiukweli nimelipenda lile vibe la wale jamaa. Na mimi sasa ni mtu wa kumuoa nahitaji awe kama yule. Muda wote upo na furaha na nini? Ah, kaka umeanza tena. Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Ah, mimi kiukweli nimempenda sana yule msichana. Ah, lakini ukishapata mawasiliano naye, hapana, subiri nigeuze. Basi jamaa akafika hadi pale. Oh, umesahau nini hapa Mr. Chick? Amna, nilichosahau mimi ni kumwambia dada yako tu kama nahitaji nitoke naye out. Ah, basi Kita akamlazimisha dadake, kubali, kubali, akamletea na mpochi pale, basi wakatoka out unaambiwa. Sasa ile kufika lunch bwana na kula zao, stori nyingi unaambiwa. Mr. Chiki ana furaha na yule msichana ana furaha. Yaani kiukweli kama ameendana hivi, wametokea kupendana. Sasa itakuwaje? Kwa sababu huyu mshikaji analazimishwa kuoa. Je, atamuoa huyu au hatomuoa? Tutajua tu huko mbele. Basi wakamuomba kama hivi inawezekana kama na kesho tutapata lunch tena. Ah, kama hutojali. Basi huku kesho yake bwana bibie kaulamba unaambiwa, vipi inaonekanaje? Inaonekana mzuri. Unaenda wapi? Nenda kukutana lunch na yule jamaa jana. Ah, nipige basi picha. Akampiga picha pale. Basi nitarudi mida si mirefu. Basi sawa. Basi akatoka pale wakaenda hadi katika lunch unaambiwa. Sasa huku upande wa pili jamaa naye anamwaga mdogo wake Cindy. Vipi naonekanaje? Naonekana vizuri eh? Ah, unaonekana vizuri sana kakangu. Unaenda wapi? Naenda kukutana na yule msichana. Ah, ni noma lakini nimepatana sana. Basi jamaa akaenda zake katika kukutana. Sasa huku bwana amebaki zake anashangaa, mbona hadi sasa hivi arudi? Akipiga simu simu haipokelewi na nini? Kumbe huyu jamaa bwana ndo amerudishwa. Ah, unaonaje siku ya leo? Ah, kiukweli nzuri sana, nimefurahi kuwa na wewe. Ah, hata mimi nimefurahi zaidi. Da, ni noma. Basi mimi subiri niondoke. Akaondoka zake pale. Na huyu bwana jamaa kaja zake huku nyumbani. Sasa ile kufika zake, nataka nioe mwanamke. Ni nani unataka kumuoa? Ah, amna bwana. Unajua nini? Mimi nakuzimisha sana, kuna kampuni itabidi uisimamie. Hapana bwana baba, mimi sihitaji kabisa kusimamia kampuni yoyote ile. Alikuwa anamkatalia. Unasikia nini binti yangu?
Hebu mlazimishe kakako apate kukubali kuimiliki ile kampuni. Lakini baba, kani mimi siwezi, yeye ni bado mdogo sana, umri wako haufai kufanya hivyo. Ah, kwa hiyo nikikua utanimilikisha? Ukikua nitakumilikisha, lakini kwa sasa hivi nakuomba tu mlazimishe kakako. Basi sawa, mimi nitafanya hivyo. Da, ni noma sana ile. Basi wakati wa baadaye Cindy akamwita kaka yake na kumuelezea kila kitu kinachoendelea. Lakini kaka, si nitukubali tu? Ah, kiukweli mimi nimekubali, lakini mimi nitamiliki kampuni yake huku nifanyia kazi zote katika ofisi yangu. Ah, basi sawa, hata hivyo haina shida. Basi akija baba mwambie kama nimeikubali. Basi sawa pale. Sasa huyu jamaa akatoka pale akaenda hadi katika duka la yule msichana pale Oma. Kufika pale akamletea zawadi, akamwambia hizi ni zawadi ambazo nimekuletea wewe pamoja na Kiti. Ah, ni nzuri sana, akazifurahia pale na nini. Sasa akafika hadi katika ofisi yake na mshangaa babake amefika. Eh, baba umekuja kufanya nini hapa? Ah, nimekuja tu kutembelea mwanangu, lakini nimesikia vile vile umekubali. Eh, ndio nimekubali. Ah, ni noma yunaambiwa. Sasa baada yake bwana huyu Oma na Kiti walikuja hapa kumtembelea mshikaji hapa kwa sababu alialikwa mna muda. Sasa kufika pale mshikaji Cindy yupo na rafiki yake pale Kitu wanacheza cheza, na huyu jamaa hapa amekaa zake tu hapa anapiga story na huyu bibie. Ah, ni noma. Basi wakati alikuwa anaongea pale alikuwa anamwambia kama hatojali basi inatabidi waoane kwa sababu ametokea sana kupendana. Lakini bibie hakujibu kabisa, na vile vile akamuelezea historia yote ya maisha. Unajua nini? Sisi mamangu alifariki. Kwa hiyo sasa hivi unavyoona hapa tupo mimi mdogo wangu pamoja na baba. Ah, hata historia yenu nyinyi inafanana ya kwetu sisi. Hata si yenyewe mama yetu hayupo. Kwa hiyo nipo mimi tu na Kiti. Stories zinafanana, lakini kabla muda hujaisha basi Kiti pale akaingia. Muda umeshafika sasa kuondoka. Ah, inabidi basi niondoke. Basi wakaondoka pale akawasindikiza. Ile kuondoka, ah, mimi nampenda sana. Hata mimi nampenda zaidi. Mimi nasemea nampenda Kiti. Mimi mwenyewe nasemea nampenda Oma. Basi ilikopo ni furaha unaambiwa. Sasa huku upande wa pili huyu Oma kafatwa na Kiti. Anaanza kumueleza, "He, kimetokea nini kati ya ninyi wawili?" Ah, yule jamaa ameniambia kuwa anahitaji kuwa na mahusiano na mimi vile vile ataka kunioa. Ah, sasa itakuwaje kuhusu hilo? Lakini mama, si unaelewa kitu ambacho kinaendelea hapa? Hata kama lakini mimi sikumjibu chochote na nilikuwa naandafia chochote kile. Na nilikuwa naandafia kitu cha kumjibu. Ah, lakini itabidi usikubali kirahisi rahisi. Si unajua lakini. Ah, sawa, kwani wasiwasi wako ni nini? Amna. Asa mida baadaye bwana, hey boss, kuna msichana hapa anakuja kuulizia, anasema anaitwa Kiti mdogo wake na Oma. Basi mwambie aingie. Kufika pale, hey, umekuja kufanya nini hapa? Ah, nimekuja kujua ni una nia gani na dada yangu. Ah, kaa chini. Basi akakaa pale. Kwani mbona umeuliza swali kama hilo? Amna, nimekuuliza nataka nijue. Ah, mimi kiukweli dada yako nahitaji kumuoa. Ah, kwani ushawahi kumuona kabla? Hapana. Sasa mbona unahitaji kumuoa ghafla sana? Ah, amna sana, kiukweli naona nimemuelewa sana. Kwa hivyo basi nahitaji nimuoe. Ah, sasa nataka nikwambiaje? Mimi kiukweli sijapenda wewe umuoe. Ah, kwani nini? Lakini nishajua unamaanisha. Unadhani kwa mimi nitamtoa karibu yako? Hapana, mtaendelea kuwa karibu kama kawaida. Hakuna na uwezi kabisa kumtoa karibu yangu, na ukijaribu utampoteza kabisa. Msichana akaondoka. Sasa akabaki anawaza, huyu msichana bwana anafikiria hivi. Sasa kurudi huku nyumbani akaamua kuongea na dadake Cindy. Hivi Cindy, hivi kinaendelea nini kati ya Kiti na wewe? Amna, mbona sisi ni marafiki wa ukweli. Basi kuna kitu kimoja nikopo naomba unisaidie, mwambie Kiti aniruhusu mimi nimuoe yule dada yake. Ah, kwani kuna kitu gani? Inaonekana kama haliziki hivi mimi kumuoa. Ah, basi mimi nitajaribu kuongea naye. Sasa baada ya wiki mbili akawa amemwita huyu msichana Oma out. Kufika pale na mazungumzo na nini, akaambia kama hautojali mimi nahitaji nikuvishe pete na wewe mke wangu wa halali. Basi hakuwa na namna, akaamua tu akubali. Alikubali, unaambiwa. Ah, ni furaha pale. Sasa ile kurudi nyumbani, kufika tu pale anaanza kumlingishia, unaona pete, naolewa naolewa naolewa. Lakini huyu binti alikuwa anaonekana kama ana huzuni fulani hivi. Ah, kwani hujapenda mimi kuolewa na yule? Hakuna, mimi nimependa, lakini naona ni heri sana. Yaani ni karibu sana na kuoa, yaani hamjajuana hata sana na nini, lakini ndio hivyo, kasema atakuwa mwema sana kwangu, atanipenda, atanijali. Hivyo basi nikaamua tu nikubali. Ah, ni noma hii. Sasa huku upande wa pili ili anafunguliwa mlango tu, nataka nioe, nataka nimuoe. Unataka kumuoa ni nani? Baba mtu bwana kasikia. Ilikuwa ni noma pale. Sasa baba mtu bwana anaanza kuuliza, vipi kuna mtu yote ambaye anahitaji kumuoa? Sasa na hii bwana ndio mwisho wa episode yetu ya kwanza. Episode yetu ya pili inatoka hapo kesho saa 4 kamili asubuhi. Basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe katika channel hii ya E7flix ili mradi uwe mwanafamilia. Story lako naitwa Seif Mastory. Bye.